Tuko pazuri as Bongo Flava, tuko pazuri as Tanzania kwa sababu wasanii wameamka sasa hivi, na wameamka, kila mtu anaelewa kwamba mashabiki zake wanahitaji kazi kutoka kwake, na hivi ninavyokuambia Harmonize anazidi kugandamizia msumali pale pale kwenye mwezi Oktoba. Mara ya kwanza alisema album yake inatoka mwezi Oktoba, na huko kwenye album exclusive ni kwamba kutakuwa na wasanii kama Nicki Minaj, lakini pia kuna ngoma nyingine ambayo tulitarajia kupokea kutoka kwa Harmonize akiwa amemshirikisha Bia, msanii wa nchini Marekani, msanii wa Pharrell Williams. Huenda ikawa kwenye album, lakini pia wakina Mavado na wengine wengine ambao wametuambia kolabo zao zinakuja, huenda zikapatikana kwenye album yake. Na hivi ninavyokuambia ana exclusive nyingine kwamba mwezi Oktoba mwaka huu 2023 anakuja na msanii pale Konde Music Worldwide. Yes, sasa hivi Konde Music Worldwide ambayo wengi wanaifahamu kama Konde Gang ina wasanii wawili tu ambaye ni Ibraah pamoja na yeye mwenyewe CEO Harmonize. So jana alikuwa na session Insta story yake, akaweka ile ask me a question, na watu wengi walimuuliza maswali. Moja kati ya mtu ambaye alimuuliza swali Harmonize ni mtu aliyemuuliza kuhusiana na yeye kama ana mpango wa kuja kumsaini msanii mwingine kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. And of course Harmonize alimjibu kwa kuandika kwamba mpango upo na tukutane mwezi Oktoba. So Oktoba inaonekana ina vitu vingi sana kwa upande wa Harmonize, kwa sababu ni hiyo hiyo Oktoba ambayo tunasubiri tour yake ya Single Boy World Tour 2023 ifanyike hapa Dar es Salaam, lakini pia ni huo huo mwezi Oktoba tunasubiri aachie album yake rasmi, lakini pia ni huo huo mwezi Oktoba ambao ametangaza kwamba anakuja na msanii mpya pale Konde Gang. Kuna mtu alimuuliza, "Do you have any plans of adding any other artists in your music label?" And of course Harmonize akamjibu kwa kuandika Oktoba, alafu akaweka emoji ya king pamoja na queen, alafu akasema, akaitagi Konde Gang, akaweka peace, alafu akaweka love on fire. So yeah, tujiandae kupokea kolabo, I mean kupokea msanii mwingine mpya kutoka Konde Music Worldwide. Lakini kumbuka pia WCB pia na wao wana msanii ambaye wanataka kumtambulisha. Sijajua ni mwezi gani, lakini wamesema mwaka huu ana msanii mpya naye Diamond Platnumz. So muziki unazidi kuchangamka, muziki unazidi kuongezewa thamani na hawa hawa wanamuziki. Tuendelee kujikongoja, tutafika tunapopataka. Am I right? Oh yes. This is E Trending, Rick Media. Your girl Sarafina Jerry. I'm here and this is how we do.